Yates. It's really, really unfortunate.
Tuchore taswira matokeo hayo yanaashiria nini hadi sasa? Yanaashiria kwamba baada ya raundi 10 ya ligi kuu ya Uingereza, Tottenham Hotspur wapo kidedea, jumla alama 26, hawajapoteza mchuano hata mmoja. Tottenham Hotspur hao na Arsenal hawajapoteza mchuano hata mmoja. Ligi hii nikiangalia nadhani ni farasi ni wanne, maanake Tottenham Hotspur alama 26, wanafuatwa na vijana wa Mikel Arteta jumla ya alama 24, alama mbili tu nyuma ya Tottenham Hotspur. Lakini angalia hawa wote hawajaachana sana, alama mbili, alama tatu, unaona hiyo ni mechi moja. Kwa hivyo Manchester City amepoteza mechi mbili pekee. Nani huyu Liverpool, vijana Jurgen Klopp wanafanya vizuri sana, baada ya mechi 10 wametoa ushindi, angalia mara 7, huyu ametoa mara 8, ametoa mara 7, mara 8. Kwa hivyo farasi msimu huu ligi hii ya Uingereza hadi sasa nahisi kwamba farasi ni wanne hapa. Liverpool wapo katika nafasi ya 4, jumla alama 23. Tuangalie kurasa wa pili, tuangalie nani yupo hapo. Aston Villa pia hapo pabaya sana, hawapo mbali sana na wale ambao wapo katika mabano ya klabu bingwa bara Ulaya. Newcastle United baada ya mechi 10 wana jumla ya alama 17, wametoa ushindi mara 5, wakatoka sare mara 2 na kupoteza mechi 3 pekee. Brighton and Hove Albion wapo katika nafasi ya 7, jumla alama 17, wapo alama sawa sawia na Newcastle United, tofauti tu ni mabao kidogo, lakini wapo sawa kwa bako na Brighton. Manchester United wameshuka kialama, lakini nafasi bado wapo mabano ya 10 bora, wapo katika nafasi ya 8, jumla alama 15. Wamepoteza mechi 5 vijana wa Erik ten Hag. West Ham United wapo katika nafasi ya 9, jumla alama 14, wametoa ushindi mara 4, kupoteza mechi 4 na kutoka sare mara 2. Brentford ni nafasi ya wako katika nafasi ya 10, wana jumla alama 13 kutokana na mechi 10. Chelsea 11, mambo si mazuri sana pia, hao walikula huu weekendi dhidi ya Brentford. Wolves katika nafasi ya 12. Chelsea na Wolves wapo alama sawa, wote wana jumla ya alama 12. Tuangalie nani ambaye anavaa jezi namba 13 mgongoni. Ni Crystal Palace. Mechi 10 ana jumla alama 12, yupo katika nafasi ya 13. Fulham wapo katika nafasi ya 14. Kutokana na mechi 10 ametoa ushindi mara 3, akatoka sare mara 3 na kupoteza mara 4 na jumla alama 12. Everton wapo katika nafasi ya 15, jumla alama 10, wamepoteza mara 6 Everton. Nottingham Forest mambo hayajakuwa mazuri sana kwa hii timu ya Nottingham Forest bwana, wapo katika nafasi ya 16, jumla ya alama 10, imetoa ushindi mara 2 pekee na kupoteza mara 4 na kutoka sare mara 4. Hawa ndio wanakodolea macho shoka la mchujo msimu huu hadi sasa. Bournemouth alama 6, nafasi ya 17. Luton Town alama 5, nafasi ya 18, wamepoteza mara 7. Burnley nafasi ya 19, wamepoteza mechi 8, wametoa ushindi mara 1 na kutoka sare mchuano mmoja pekee, ana jumla ya alama 4. Sheffield United hadi sasa hajatoa, ndio timu pekee ambayo haijatoa ushindi hata mmoja. Yaani yeye baada ya mechi 10 hajatoa ushindi hata mmoja, ametoka sare mara 1 na kupoteza mara 9. Kwa jumla ana jumla ya alama 1 katika ligi kuu ya Uingereza, ligi ya vilabu 20. Ndivyo mambo yalivyo katika ligi kuu ya Uingereza nchini. Nipumue kidogo, mwelekezi wangu unaonaje? Nipumue kidogo, tukirejea tuangazia ligi ya Uhispania, Italia na ligi ya Ujerumani ya Bundesliga. Using'atuke, usibanduke.